On.
Tuko Farova Massive. Tunapigania upato Oteshe, serikali mtambue, na tuko na katoto hodari hapa Msechure, unasemaga ni maini ndizi maini wetu wa mtaa.
Ndizi Maini.
Kwa mseto unasemaje kuhusu mambo ya Oteshe?
Nimefurahia sana kwa hii kampeni ya Otero.
Yes.
Ye ni shujaa kwa nchi na pia mitaani. Ameinspire vijana wengi sana na through pia inspiration yake kwa football anafanya watu mambo ya drug abuse wanapunguza. Pia watu vijana wako idle mtaa wanacheza mpira. At least vijana wanakuwa na talent through football na coaches wake. Personally pia ni coaches wa kijana wangu wako 14 years na kijana wangu anampenda sana, anamtambua, ni mentor wake. So tunampigania, lazima apate hii, lazima tunamkampenia apate kama watu wa mtaani kwa sababu wana deserve. Ni hayo tu.
Huo ni Msechure wetu wa mtaani, anasema ni maini, maini nini?
Ndizi Maini, Katoto Hodari live
Ndizi maini, katoto hodari Msechure live from Farova. Huyu ni wetu wa mtaa, amesema Oteshe serikali imrecognize, imtuze, ana deserve.
kabisa, shujaa.
Na sisi kazi yetu ni kampeni. Utakuwa Uhuru Sports Complex Sunday.
Lazima mapema Sunday Toyoyo Uhuru Complex.
Tell a friend to tell a friend. Tunataka,
Tell a friend, invite mpaka jirani mtoka service ya kwanza mkienda church.
yes.
Tunashukia hapo.
Tunataka 1 million signatures.
Na tunapata.
Alafu na money to the forward. Hii ni Cartel TV live from Makadara Law Courts, Maringo.
Top level.
Top level. Cartel TV tuko na Curtis, mchezaji na pia ni mtangazaji. Una yapi kusema kuhusu hii Head of State Commendation ya ex International Musa Otieno?
Iko poa, nafikiri ni initiative fiti, ni legend wetu Kenya, Eastlands, Jerry, hizo area zote, na mi nafikiria ana deserve kwa sababu ukiangalia pia wale watu wamekuwa wakipewa kina Githeri Man, hatuwamezei achievements zao pia tumezei ni gani.
Yes.
So ukiangalia Musa Otieno amekuwa captain Harambee Stars for over 15 years, amefunga kama 10 goals hivi akiwa Harambee, amecheza AFC, amecheza Tusker. Hao ndio wachezaji wa kwanza kwanza kwenda pro. Yeye amecheza Santos hapo hivyo na amekuwa akigive back hapo hivyo Jerry Marish. Sasa ako na academy yake na nafikiri it's high time pia kuwa recognized hapo hivyo kwa sababu ni legend na yeye ndio the longest serving captain pale Harambee Stars, so ana deserve, ni leader kivyake na nafikiri anafaa kupewa hiyo kitu. President najua ripoti ishamfikia tayari, signature nazo zizidi, tuone legend wetu amekuwa recognized at long last.
Asante sana. Huyu ni Curtis, mtangazaji wa Ghetto Radio na vile vile pia ni mchezaji, amecheza hii kabumbu. Amesema tupatie Musa Otieno support na ana deserve hiyo award. Na umesikia kutakuwa na signature function kubwa hapo Sunday Uhuru Sports Complex.
Sunday tuko hiyo area.
Yes.
Sunday ni nafikiri hakutakuwa na game team zetu.
Yes.
Tutakuwa hapo hivyo tu support, tu push, tuone hizo signatures zimekuwa kwa wingi zaidi na at long last hapo hivyo achievement itafika.
Yes. Okay, asante sana. Huo ni Curtis akiwa akiongea na Cartel TV California. Asante. Cartel TV tuko na Jamal. Unasemaje kuhusu mambo ya Musa Otieno kupewa Head of State Commendation?
My name is Jamal Vala. Appreciate for the Cartel TV. Kutembea hapa mtaani tuhoji about the Musa Otieno. Musa Otieno was one of our legend in Kenya. Jamaa kutoka Kamkunji, kutoka kitambo tunamtambua and we support him akuwe recognized. Sio kama watu wengine wanakuja from nowhere wanarecogniziwa, na kuna wale masuperstars wametutengenezea jina za Kenya, eh, na wana recogniziwa. We wish him all the best and I hope the government will recognize him. Thank you very much.
Thank you.
Hii ni shughuli poa by the way. Musa Otieno pia anafaa kuwa recognized. Amekuwa kapi kwa hii nchi for the longest time I can remember. Nimekuwa nikiona game zake kutoka nikiwa mtoi, ameturepresent hapa kwa ameturepresent kama national team. Ni poa pia akikuwa recommended na inaweza kuwa ni idea fiti pia. So na support hii motion.
Iko sawa. Ibrahim, una yapi ya kuongezea?
Otieno amekuwa champion wa hii nchi.
Hapo sawa.
Ataendelea tu kutu represent mahali popote ataenda. I think hiyo iko sawa.